Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali inazidi kuwa mbaya kufuatia mauaji ya watu yanaendelea huko Beni, DRC. Kamati ya intelijensia ya Marekani inasikiliza ushahidi kutoka kwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Ulaya kuhusu kutaka kumwondoa madarakani Rais Trump. Haya ni matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha uwe nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia. Tukianzia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inaelezwa kuwa hali inazidi kuwa mbaya huko Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini, ambako kwa mara nyingine hivi leo watu wameshambuliwa katika sehemu mbili tofauti na wengine kupelekwa sehemu isiyojulikana na watu ambao jeshi linadai ni waasi wa ADF walioingia katika mji wa Beni, kata ya Boikene, majira ya usiku. Austere Malivika anatuarifu.
Hapa tuko katika kata la Boikene, barabara posho mbili katika mji wa Beni. Waasi wanaozaniwa kuwa ni ADF wameshambulia nyumba nyingi na watu saba wote wameuliwa usiku wa leo na wengine zaidi ya 10 kubebwa sehemu isiyojulikana wakati wa mapigano kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi hao. Usiku wa leo wanawake na watoto waliuliwa, wengine kwa risasi, wengine kwa mapanga na watu wanaovaa kama vile wanajeshi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuja kubomoa makazi na kuanza kuwaua watu moja kwa moja. Mahakama ya kijeshi ikifanya uchunguzi kukiwa hakuna hata mwasi mmoja aliyeuliwa wala kukamatwa, huku wananchi tu ndio waliuliwa na nyumba nyingine kuchoma moto pamoja na vitu vyao, kama eneo hili la Oicha, kilomita 30 kaskazini mwa mji wa Beni. Wananchi wakisema wamechoshwa sasa na hali hii ambayo imefanya zaidi ya miaka 5.
Nalu iko karibu inaingia mwingine tu kwa hapa sasa. Sasa pourquoi eneo ya kapori kidogo hii hapa biko ndani, pourquoi bakosekane ule ndani? Si maoni yetu ni kuhama tu, hakuna ingine kuongea hapa pale vile tunaanza ongea sasa hapa ni kuhama tu.
Mkuu wa polisi akitoa mwito kwa polisi kuwalinda wananchi kuliko kuwanyanyasa wakati wanateswa na mauaji.
Donc on devrait parler aux policiers de la discipline, je leur ai parlé de ça.
Nimezungumza na polisi kuhusu nidhamu, nimewaambia kuhusu tabia nzuri kwa wananchi, kwa sababu ndio kazi ya polisi na namna ya kuwalinda watu na vitu vyao.
Ifahamike kwamba mahakama ya kijeshi iliwakamata makamanda wa polisi pabeni kwa tuhuma za kutotoa taarifa kwa jeshi kuhusu waasi walioshambulia wananchi mwanzoni mwa wiki. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Hapa Marekani, kamati ya masuala ya upelelezi ya baraza la wawakilishi la bunge la Marekani linasikiliza ushahidi kutoka kwa balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Nchi za Ulaya, Gordon Sondland. Yeye ni mojawapo ya washirika wakuu wa Rais Donald Trump wanaotuhumiwa kuihimiza Ukraine kutafuta habari za kumchafua mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden, wakati wa Democrats wakijenga kesi ya kumfungulia mashtaka Rais Trump. Sondland ni shahidi wa kwanza mwenye mawasiliano ya moja kwa moja na rais anayetoa ushahidi katika uchunguzi wa hadhara unaoongozwa na Wademocrats. Sondland anakabiliwa na maswali magumu kuhusiana na mazungumzo ya simu ya Julai 25 kati ya Rais Trump na Rais Volodymyr Zelensky, ambapo inadaiwa Rais Trump alimuhimiza mwenzake kufanya uchunguzi dhidi ya Joe Biden. Hadi hivi sasa mashahidi waliowasili mbele ya kamati hiyo hawakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na rais, na wamesema wanahisi rais alifanya kosa kumuhimiza kiongozi wa kigeni kufanya uchunguzi dhidi ya mpinzani wake wa kisiasa. Wakati huo huo, wagombea 10 wa kiti cha urais wa chama cha Democratic cha Marekani wanakutana kwa mdahalo wa tano hivi leo jioni mjini Atlanta, Georgia. Mdahalo huu umegubikwa hata hivyo na uchunguzi wa kumfungulia mashtaka Rais Donald Trump unaoendelea kwenye baraza la wawakilishi la bunge la Marekani. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Jim Malone ametayarisha ripoti hii juu ya mdahalo huo na inasomwa hapa na Abdu Shakur Abud.
Wagombea hao 10 wa kiti cha rais wa chama cha Democratic watajaribu usiku wa leo kwenye jukwaa mjini Atlanta, Georgia, kuwavutia wapiga kura wakijaribu kuchukua nafasi ya mbele katika kinyang'anyiro chao. Wagombea wawili wanaoongoza ambao watakuwepo kwenye mdahalo huo ni makamu rais wa zamani Joe Biden na seneta wa jimbo la Massachusetts Elizabeth Warren. Lakini mgombea mmoja anayewavutia wapiga kura kwa ghafla na anaizusha gumzo kubwa ni meya wa mji wa South Bend, Indiana, Pete Buttigieg. Utafiti wa maoni unaonyesha amepanda ghafla na kuongoza katika jimbo la Iowa ambalo litaanza kwanza uchaguzi wa awali wa chama hicho hapo Februari.
The more voters hear my message, the more supportive they become, and the more we're able to grow our.
Wapigaji kura wengi wanapopata ujumbe wangu, wanazidi kuniunga mkono na hivyo tunazidi kupata wafuasi wengi hata zaidi.
Biden anaendelea kuongoza kitaifa na anatoa hoja kwamba atakuwa mgombea mwenye nguvu kuweza kupambana na Rais Trump hapo mwakani.
Let me say this, whomever among us ends up being the nominee,
Yeyote kati yetu atakayepata ushindi kukiwakilisha chama cha Democrat atakabiliwa na changamoto mbili kwa hakika: taifa lililogawanyika na dunia isiyo na mwelekeo.
Mashindano haya yakiendelea, kuna wasiwasi unaojitokeza katika chama cha Democratic ambapo watu wanahisi hawana mwakilishi mzuri, na hivyo mgombea mpya mwingine ameingia uwanjani, naye ni gavana wa zamani wa Massachusetts Deval Patrick aliyetangaza wiki iliyopita kwamba anaanza kampeni yake akilenga kuwaunganisha tena Wamarekani. Na hata tajiri meya wa zamani wa New York Michael Bloomberg anatafakari kujiunga na mashindano hayo. Jambo hilo limewasababisha wachambuzi kwa upande wao kuhoji, je, kulikoni? Kwani hao waliopo hawafai au vipi? Kwa hivi sasa wachambuzi wanasema ni mapema kufahamu jinsi mambo yatakavyokwenda, hasa kutokana na uchunguzi unaoendelea bungeni dhidi ya Rais Trump. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Waandamanaji watatu wameuawa na wengine 30 kujeruhiwa katika makabiliano na maafisa wa usalama nchini Bolivia. Makabiliano yametokea pale maafisa wa usalama walipowatawanya waandamanaji wanaomuunga mkono aliyekuwa rais wa nchi hiyo Evo Morales, waliokuwa wamezingira mtambo wa mafuta mjini El Alto na kuzuia usafirishaji wa mafuta hadi La Paz. Msemaji katika ofisi ya uchunguzi ya sehemu hiyo amesema wawili kati ya waliouawa, akiwemo mwanaume mwenye umri wa miaka 31, walipigwa risasi. Vifo vya watatu hao vinafikisha idadi ya watu 27 ambao wameuawa tangu maandamano yalipoanza kabla ya uchaguzi wa Oktoba 20. Maafisa wa usalama Hong Kong wamefanikiwa kuvunja maandamano ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Polytechnic baada ya wiki nzima ya makabiliano. Zaidi ya waandamanaji 1,000 wamekamatwa na mamia kujeruhiwa katika makabiliano hayo. Polisi walizingira chuo kikuu cha Polytechnic mjini Hong Kong mapema wiki hii na kutumia gesi ya kutoa machozi na risasi kuwatawanya wanafunzi katika maandamano ambayo yameshuhudiwa Hong Kong kwa zaidi ya miezi 5 sasa. Kundi dogo la wanafunzi wamekataa kuondoka chuoni humo wakihofia kukamatwa, na polisi wamezingira chuo hicho kwa lengo la kuwakamata wanafunzi waliosalia ndani. Waandamanaji wanataka mabadiliko ya utawala wa Hong Kong, ikiwemo kutaka China kukoma kuingilia uhuru wa mji huo. Hata hivyo, maafisa wamekataa kusikiliza matakwa ya waandamanaji. Nchini Iran, Rais Hassan Rouhani amelaumu Marekani na nchi za nje kwa maandamano yanayoendelea nchini mwake, akidai kwamba maandamano hayo ni mpango wa maadui wa Iran kusababisha ukosefu wa usalama nchini humo. Akihutubia baraza la mawaziri, Rouhani amesema watu wa Iran wameshinda nguvu njama hizo. Shirika la Amnesty International linaripoti kwamba watu 106 wameuawa katika maandamano hayo yanayoshuhudiwa katika zaidi ya miji 100 ya Iran. Serikali imefutilia mbali idadi ya vifo iliyotolewa na Amnesty International ikisema kwamba hesabu hiyo ni uongo mtupu na haina msingi wowote, bila kutoa hesabu yake ya watu waliokufa au kukamatwa. Na maafisa wa polisi nchini Zimbabwe wamewatawanya wafuasi wa upinzani waliokuwa wamekusanyika kusikiliza hotuba ya kiongozi wa upinzani katika mji mkuu wa Harare. Polisi walitumia virungu kuwapiga watu waliokuwa wamekusanyika nje ya ofisi ya chama kikuu cha upinzani cha Movement for Democratic Change MDC kumsikiliza Nelson Chamisa. Hali ya kutoridhika kwa umma imeendelea kuongezeka nchini Zimbabwe, Huku Rais Emmerson Mnangagwa akiwa anapata wakati mgumu kutimiza ahadi alizotoa kabla ya uchaguzi mkuu, ikiwemo ukuaji wa kiuchumi na mabadiliko ya kisiasa. Sekta ya afya imeharibika kabisa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo imeikumba Zimbabwe kwa zaidi ya muongo mzima. Nelson Chamisa anaendelea kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita uliompa ushindi Emmerson Mnangagwa, lakini maandamano ya kuunga serikali mkono ndiyo yanayoruhusiwa pekee.
Ulikuwa unatizama taarifa mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Na hivi sasa basi tunakuarifu kuwa baraza la Seneti la Marekani limepitisha azimio bila kupingwa Jumanne kuunga mkono haki za binadamu na demokrasia huko Hong Kong na kutishia kufuta hadhi yake kiuchumi, hivyo kuichochea China kuchukua hatua za kujibu kwa hasira. Wabunge pia walipitisha azimio ambalo litazuia kuuzwa kwa gesi ya machozi, risasi za mipira na vifaa vingine ambavyo vimekuwa vikitumiwa na vikosi maalumu kukandamiza waandamanaji wapenda demokrasia waliokuwa wakiandamana kwa takriban miezi 6. China imejibu kuwa itachukua hatua kali kulinda utaifa wake, usalama na ushawishi wa maendeleo ya nchi yake kama Marekani itafanya maamuzi mabaya. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Geng Shuang, amesema nia ya Marekani ni kuunga mkono wenye misimamo mikali na ghasia zinazolenga China na inajaribu kuwa na ushawishi kwa kutumia suala la Hong Kong. China pia ilijibu kwa hasira wakati baraza la wawakilishi lilipopitisha hatua kama hiyo mwezi uliopita. Hatua ya haki za binadamu na demokrasia iliyopitishwa ilimtaka rais wa Marekani kila mwaka kutathmini hadhi ya kibiashara ambayo Washington inatoa kwa Hong Kong. Zoezi la kupiga kura limeanza kwa watu wa Sidama huko Ethiopia katika kura ya maoni inayofuatiliwa na makundi mengine ya kikabila ambayo pia yanataka kujitawala tangu mageuzi yalipofanywa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed kutaka kuweka uwiano wa madaraka. Kura ya maoni ya Sidama inazingatiwa zaidi upande wa kusini kwa asilimia 4 ya Waethiopia waliokata milioni 105 ambao watajitokeza katika uchaguzi mkuu mwaka ujao, na imezusha hofu ya kuzuka tena kwa ghasia. Takriban watu 17 wameuawa katika ghasia mwezi Julai baina ya vikosi vya usalama na wanaharakati wa Sidama baada ya serikali kuchelewesha upigaji kura kwa miezi 5. Maeneo ya pembe ya Afrika yanakabiliwa na mabadiliko ya wazi ya kisiasa tangu Abiy alipoingia madarakani na kubadilisha sheria ngumu za watangulizi wake. Hata hivyo, hali hiyo imeleta mgawanyiko mkubwa kwa raia wa Ethiopia, taifa lenye takriban makundi 80 ya kikabila, na kulazimisha watu milioni 2 kuhama nyumba zao na kuua mamia ya watu. Hiyo ni kwa mujibu wa makundi ya Umoja wa Mataifa na makundi yanayofuatilia hali ya Ethiopia. Vyama vya wafanyakazi vinaongeza mgomo katika shirika la ndege la Afrika Kusini SAA baada ya mazungumzo kuvunjika na kuliacha shirika hilo la serikali katika hatari ya kufutwa bila dhamana ya serikali kulipatia ufadhili wa kifedha. Amesema hayo mjumbe mmoja wa bodi. Mgomo huo umeingia siku ya 6 kupinga hali ngumu ya kifedha. Hapo awali shirika hilo la ndege lilisema kulikuwa na gharama ya randi milioni 50 ambayo ni sawa na dola milioni 3.4 kwa siku, ingawa idadi hiyo inaanza kushuka wakati shirika hilo linaanza kufuta baadhi ya safari zake za ndege. Msemaji mmoja wa wafanyakazi wa Metal Workers South Africa ambao uliitisha mgomo dhidi ya ajira na mishahara pamoja na chama cha wafanyakazi wa shirika la ndege amesema hawatasalimu amri. Pakamile Hubi Majola ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba NUMSA imempa barua mkurugenzi mkuu wa idara ya anga ya Ethiopia kueleza kuanza mgomo wa pili. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa kuhusu mauaji huko Beni, DRC, ambapo mwandishi wetu Austere Malivika atakuwa akituarifu katika Duniani Leo. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine nyingi zaidi. Kumbuka, baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za teknolojia ambapo mwenzangu BMJ Muridhi atatuarifu nini kinaendelea basi katika ulimwengu wa teknolojia.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices
with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Nchi ya Sudan Kusini ambayo hivi karibuni ilikuwa inalalamikiwa kushindwa kulipa ada ya wanachama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki hatimaye imelipa ada hiyo. Taarifa ya kulipwa kwa michango hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mhandisi Steven Mlote, kwa waandishi wa habari wakati alipokuwa akielezea hatua iliyofikiwa na jumuiya hiyo katika utekelezaji wa majukumu yake. Hata hivyo, Mhandisi Mlote hakutaja kiasi ambacho nchi hiyo imelipa na kilichobaki, lakini amesema wamelipa asilimia kubwa ya deni na bado wanaendelea kuwa na muda wa kutosha hadi mwezi Desemba mwaka 2019 ambao unakuwa ndio mwisho wa kutoa michango kwa kila mwaka. Mhandisi Mlote amesema utoaji wa michango katika nchi zote wanachama uliokuwa unasuasua kwa sasa unaendelea kuimarika na nchi wanachama zinaendelea kulipa malimbikizo yake kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Nchini Tanzania, wanaharakati wa kutetea haki za watoto wanataka jamii kuunga mkono jitihada za kuzuia ndoa za watoto, siku chache baada ya mahakama ya rufaa kutoa amri kutaka serikali kubadilisha sheria iliyoruhusu ndoa za watu ambao hawajatimiza umri wa miaka 18. Wanaharakati wa kutetea haki za watoto wanasema kwamba vitendo hivyo vinaweza tu kumalizika iwapo jamii nayo pia itashirikiana vya kutosha, kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uweso. Tusikilize taarifa yake.
Mwezi uliopita mahakama ya rufaa hapa Tanzania ilitoa maamuzi ya kesi ya mwanaharakati Rebecca Gyumi aliyekuwa akipinga vifungu katika sheria ya ndoa mwaka 1971 ambayo inaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 14. Ni hatua njema kwa watetezi wa haki za watoto, kwani mabadiliko ya sheria yatakayofanyika yatasaidia pakubwa kumaliza tatizo la ndoa za utotoni, ambapo kwa nchi za Afrika Mashariki Tanzania inashika nafasi ya tatu kwa kuwa na idadi kubwa ya ndoa za utotoni baada ya Sudani Kusini na Uganda.
Linaonyesha kwamba wanawake wanapaswa kuwa na haki ya kuridhia kuolewa na kwamba umri wa chini wa kuoa ama kuolewa lazima uwe miaka 18 kwa wanaume na mwanamke. Pia linasisitiza kwamba mila na desturi hazipaswi kutumika kuwabagua wanawake au kuwanyima haki zao.
Licha ya jitihada zinazoendelea kuchukuliwa hivi sasa, wanaharakati hawa wanaona bado ipo haja ya nchi za Afrika pamoja na jumuiya zake kuhakikisha sera zinazowalinda watoto zinaendelea kuboreshwa ili kupunguza ukandamizwaji wa haki za watoto.
Kama mtoto hatapata elimu, utakuwa umemweka pia kwenye mazingira ambayo tunasema anakuwa anaendelea kuwa ni kama tungetumia lugha ya kigeni tunasema anakuwa vulnerable. Hayuko shule, lakini hata kama hakuolewa basi anaweza pia kuendelea kupata mimba za utotoni, kujiingiza kwenye mahusiano ambayo anaweza kapelekea changamoto nyingine.
Katika nchi za Afrika Mashariki ama za SADC kuna jitihada za kutokomeza ndoa za utotoni. Na napenda tu kukuambia kwamba kwa mfano nchi ya Malawi wenzetu wameipitisha kama sheria, imeingizwa bungeni, imepitishwa kama sheria.
Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za watoto duniani UNICEF, inaeleza kuwa moja ya visababishi vya ndoa za utotoni barani Afrika ni umasikini. Hapa Tanzania, serikali ikishirikiana na watetezi ama wanaharakati hawa kutetea haki za watoto wameanzisha mpango mkakati maalum ambao unazisaidia kaya masikini kiuchumi.
Mzazi hawazi kwamba amuuze mtoto, kwa sababu wengi ukiwakuta anakaa tu hafanyi shughuli yote na akiamini kwamba yeye ni maskini, na wengine wanaangalia tu kwamba mbona fulani alifanya akapata ng'ombe 10, na hiyo inasababisha hii athari. Kwa hiyo ule mtazamo ndo tunaubadilisha kwa kuwapa mafunzo na kuwapa mafunzo ya kuongeza thamani.
Serikali ya Tanzania imepewa mwaka mmoja kufanya marekebisho katika vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ili kuweka mwongozo wa kuwa umri wa kuolewa ni kuanzia miaka 18. Macho na masikio ya wanaharakati na jamii yakisubiri kuona utekelezwaji wa amri hii ya mahakama. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika macho na masikio yanasubiri kuona utekelezwaji wa sera hiyo, lakini vile vile na ni matumaini kwamba familia zenye mtoto wa kike basi nazo zitashiriki vya kutosha kuhakikisha hilo linafanyika. Tuangalie taarifa nyingine ambapo mwaka mmoja baada ya maandamano yaliyomuondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu wa Sudan Omar al-Bashir, wa Sudan wanatathmini iwapo juhudi zao zilikuwa na maana yoyote. Hii inatokana kuendelea kuwepo hali ngumu ya maisha licha ya kuundwa kwa serikali ya mpito kwa ahadi ya kuleta mabadiliko yakiwemo ya kiuchumi. Abdu Shakur Abud amefuatilia taarifa hii na hapa anatueleza.
Sudan inakabiliwa na mzozo mpya wa usafiri wa umma unaosababisha maelfu ya wakazi kukwama kando kando ya barabara wakisubiri usafiri kurudi nyumbani. Hali hii imekuwa ikiendelea kwa wiki kadhaa hivi sasa, na katika juhudi za kupata suluhisho, baadhi ya vijana wanaojitolea wanazuia magari ya watu binafsi na kuwaomba kuwasaidia watu waliokwama njiani. Wafuatiliaji wa hali ya mambo ya Sudan wanaeleza kwamba hali hii inatokana na mchanganyiko wa mambo mbalimbali, kuanzia upungufu mkubwa wa mafuta, kukosekana kwa vipuri vya magari ya zamani yanayosababisha msongamano barabarani, mashimo ya barabarani, hadi kusita kwa huduma za usafiri wa umma na biashara binafsi ya magari. Rukaya Al-Nur, mwanafunzi mjini Khartoum, akizungumza na shirika la habari la AFP, anasema barabara zimefungika na hali ni mbaya sana kote nchini, hawana suluhisho kwa hivi sasa.
Tulishuka barabarani kuandamana. Hivi sasa tuna serikali ya kiraia, lakini bado hakuna suluhisho kwa mzozo huu na hali ni ngumu sana. Tungelipenda wapate suluhisho angalau kwa suala hili na usafiri.
Na ili kuweza kutanzua matatizo hayo na kuepusha kuporomoka kabisa uchumi wa nchi, waziri wa fedha wa Sudan Ibrahim El Badawi aliliambia shirika la habari la Reuters wiki iliyopita kwamba nchi yake inahitaji dola bilioni 5 kuweza kuokoa uchumi na kuanzisha mipango ya mageuzi baada ya kuondolewa kwa rais wa zamani Omar al-Bashir. El Badawi amesema nchi ina akiba ndogo ya fedha za kigeni kutosha kugharimia wiki kadhaa tu za kuagizia bidhaa kutoka nje.
We will do our part, but we cannot do it alone.
Unafahamu, tutafanya wajibu wetu, lakini hatuwezi kufanya peke yetu.
For this government to succeed, for this revolution to proceed into stable democracy in this very, very critical part of Africa and the Middle East.
Ili serikali kufanikiwa na ili mapinduzi haya yaweze kuendelea mbele kujenga demokrasia thabiti, tunahitaji kusaidiwa na watu kutuelewa, na nina hakika tutafanikiwa.
Waziri El Badawi alieleza mpango kamili wa mageuzi ya kiuchumi akisema ni lazima kuongeza mishahara ya wafanyakazi na kutayarisha mpango wa kijamii, kutayarisha watu juu ya kuondolewa kwa ruzuku ya mafuta na chakula ya muda mrefu. Hii tayari inasababisha bei za bidhaa kupanda na kushuka kufuatana na mfumo wa biashara huru. Wali Eldin Muhammed, mmiliki wa duka la chakula, akizungumza na Reuters anasema watu hawana uwezo wa kifedha kutokana na hali mbaya ya uchumi.
فأي مواطن بيجي بيسألك من السلعة ليه كده وبقت ليه بالسعر ده، كانت قبل أسبوع بسعر واليوم بسعر، لأنه الشركات حقيقة كل يوم بتزيد، يعني احنا ما قادرين
Raia yeyote anayeingia dukani daima anauliza kwa nini bei ya bidhaa hii inabadilika kila mara. Wiki iliyopita ilikuwa bei nyingine, hii leo ni bei nyingine. Makampuni yanaongeza bei, hii ni kwa sababu ya thamani ya dola.
نوضح للمواطن إنه زيادة.
Serikali mpya ya mpito iliyoundwa Agosti 20 imeweza kupata msaada wa zaidi ya dola bilioni 1.5 kutoka marafiki zake Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu kuagizia ngano na mafuta. El Badawi anasema mkutano wa wafadhili umepangwa kufanyika mwezi Disemba na serikali ya mpito itakayobaki madarakani kwa miaka 3 imekubaliana na serikali ya Marekani kuanzisha ushirikiano na taasisi za kimataifa licha ya kwamba ingali iko kwenye orodha ya nchi zinazogharimia ugaidi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Tukigeukia masuala ya sayansi na teknolojia, Ghana inajulikana kama kitovu muhimu cha teknolojia katika eneo la Afrika Magharibi, likiwa na idadi kubwa ya vijana ambao wanasaidia kutafuta masuluhisho ya kisiasa kwa matatizo yanayokabili jamii. Mwezi Desemba, nchi hiyo itakuwa mwenyeji wa mikutano miwili muhimu kuhusu ubunifu wa teknolojia. BMJ Muriithi anaangazia baadhi ya vijana watakaoonyesha ubunifu wao kwenye maonyesho hayo katika ripoti iliyotayarishwa na mwandishi wa VOA Stace Nota.
Mmoja wa walioanzisha programu itwayo Recycle Up, Al Hassan Baba Muniru, anasema anataka kusafisha na kuboresha mazingira nchini Ghana, lakini pia anataka kuwaelimisha na kuwawezesha vijana kuhifadhi mazingira na wakati huo huo kupata faida. Wakati wa kongamano la ubunifu litakalofanyika mjini Accra mwezi Desemba mwaka huu, ana mpango wa kuhamasisha zaidi kuhusu umuhimu wa kuwawezesha vijana, hususan wale wanaofanya biashara ya kulinda na kuboresha mazingira.
Even while we are in school, we are already kind of entrepreneurial. So
Hata tukiwa shuleni tayari sisi ni wajasiriamali. Kwa hivyo kwangu mimi ninaweza kufanya kazi za kawaida, lakini uhuru wa kuwa na uwezo wa kuleta mawazo yangu mwenyewe na kudhibiti kitu ninachokifanya na ambacho pia kinaifaidi jamii ni jambo la kutia moyo sana.
Kati ya wajibu wa Recycle Up ni kuokota plastiki kutoka kwa shule mbalimbali na kuuzia watu kama Nelson Boateng, ambaye kampuni yake huchanganya plastiki hizo na mchanga na kutengeneza matofali. Boateng, ambaye pia hutengeneza mifuko ya plastiki, anasema matofali ni njia moja ya kusaidia kusafisha mazingira na kubuni nafasi za ajira. Lakini ingawa Ghana inashuhudia ongezeko la ubunifu, bado kuna changamoto za miundombinu, jambo ambalo ni kizingiti kwa uimarishaji wa biashara zinazochangia usafi wa mazingira.
Innovations in Ghana is very, very difficult. If you don't really have the heart, you lose hope.
Kuwa mbunifu nchini Ghana ni vigumu sana kama moyo wako hauko pale. Utapoteza matumaini kwa sababu kwa kusema kweli, wakati nilikuwa nikitengeneza mifuko ya plastiki inayochafua mazingira, nilitengeneza pesa nyingi sana. Nilipoanza kufanya haya ilikuwa ni tofauti.
Uungwaji mkono wa ubunifu wa kiteknolojia ni suala ambalo linatarajiwa kujadiliwa kwenye kongamano la pili litakalofanyika huko huko nchini Ghana. Mbunifu kutoka Ghana, Andrew Kwao, anajaribu kusaidia hospitali kwa teknolojia ambayo inaweza kutambua magonjwa sugu. Anasema mifumo ya afya barani Afrika sasa iko tayari kukumbatia ubunifu wa kiteknolojia.
Nafikiri inakuwa kwa njia ifaayo. Nafikiri mazingira ni mazuri ambapo kuna mchanganyiko wa talanta na ujuzi zikija pamoja na kuona kwamba Ghana ni mahali pazuri pa kuanzia. Kuna watu wenye akili, kuna watu kama mimi ambao walisomea Marekani na tumerudi na kuleta ubunifu hapa nchini.
Wakati sekta ya umma na ile ya kibinafsi zikiunga mkono ubunifu wa kiteknolojia, wajasiriamali wanatumai kuona uungwaji mkono hata zaidi wakati wa kongamano la Innovation Africa na lile la Ghana Tech ambayo kwa pamoja yatafanyika katika mji mkuu wa Ghana, Accra, baadaye mwezi ujao. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ni hayo tu kwa leo na tunakamilisha Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.